Kibabe kwa wananchi Young Africans ambao leo hii sasa ndio ile siku ya kumalizia sherehe za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kukabidhiwa kombe lao jana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mara baada ya ushindi wa goli 3-0 mbele ya Tabora United hapa Benjamin Mkapa. Sherehe na mkesha wa ubingwa au mabingwa Young Africans ulifanyika hapa na wao wenyewe walishakabidhiwa kombe lao ambalo lililetwa hapa na helikopta, lakini Jumapili ya leo walitangaza kuwa Jumapili nzuri na rasmi kwa siku mahususi kabisa ya kulitembeza lile kombe lao kwenye mitaa mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam, ikiwemo mtaa wa Msimbazi. Lakini kubwa zaidi siku hii ya leo inaanza na supu asubuhi kabisa, wananchi wanapiga supu na tayari maandalizi ya supu yameshaanza, lakini pia tayari watu wameshaanza kupewa supu na watu tayari wameshaanza kunywa supu hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la supu kwa mashabiki wa Young Africans na wadau wote wa soka ambao wamejitokeza hapa, lakini kubwa zaidi baada ya hapa, kituo kinachofuata ni paredi la ubingwa ndilo ambalo litaendelea na litakalofuata hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tutapata wasaa na nafasi ya kuzungumza na mashabiki ambao tayari wameshapewa ile supu na wanaanza kuinywa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yuko hapa pia Alwatan Abdulaziz. Vipi ndugu yangu?
Ah, umenipata?
Supu day.
Umekunywa supu?
Nishakunywa.
Ah, umeshiba? Kama bado sema na kuchukulie. Nipo hapa na post bwana kwenye page ya Yanga. Gari.
Mambo ni gari
Gari la mabingwa linatokea Mbagala. Kutoka Mbagala linapita mitaa yote Kizuiani, kwa Azizi Ali, Mtoni, mitaa yote ya Tandika, Mwembe Yanga, kisha linakuja hapa.
hapa.
Likishafika hapa tunaanza sasa, kunapita Keko, Keko tunapita Buguruni, Buguruni kuna njia pale ilifungwa, lakini kwa heshima kubwa ya kombe hili leo tutapita pale, barabara imeruhusiwa. Nawashukuru sana wenye mamlaka kwa kuruhusu pale, lakini pia tutapita mpaka mitaa yetu ile ya Msimbazi. Tuna
Ni mitaa yenu
mazungumzo na ndugu zetu, tunazungumza na ndugu majirani zetu, kisha tunaenda nyumbani kwetu makao makuu ya klabu Jangwani kulipeleka kombe letu. Kama hujashiba zei, niambie nikakuchukulie supu, kwa sababu supu ya leo tutahakikisha inabaki hapa. Ng'ombe walioshushwa hapa sio ng'ombe ana nundu kilo 70, nundu tu, nundu.
kilo 70.
Nundu la ng'ombe ni kilo 70. Sasa huyo ng'ombe atakuwa na tani ngapi?
Bana, gari bila shaka liko branded kabisa,
Liko branded, na nikuibie siri, sasa safari hii sio kama lile.
sio kama lile la msimu ulioisha.
Na brand zilizofanyika safari hii sio kama lile. Ili ni mara tatu zaidi. Unajua hii ubingwa ni mara tatu. Kwa hiyo tumebrand mara tatu zaidi.
Zaidi.
Ubora mara tatu zaidi.
Basi tuliziona sherehe za Madrid za ubingwa kama vile mnaenda kufunika, kwa sababu la kwenu mlishona helikopta jana hapa.
Umenifurahisha. Umewataja Madrid. Yaani timu ambayo tunashabiana nayo, timu ambayo unaweza ukazungumza timu kubwa ukaziweka pale Madrid, Man City, Young Africans, Al Ahly.
Mnakimbizana wala
Umeona Al Ahly jana, maisha ukubwa. Timu kubwa zinashangilia makombe, timu kubwa hazipambanii nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Kuna mwapili pale, mwatatu, wote wanashughulika. Zei, angalia watu wanakunywa supu pale, angalia.
jambo linaenda vizuri na wananchi wamejitokeza wengi.
Piga picha yako, onyesha foleni kubwa kuanzia kule. Hii sio mechi hii, nguvu ya wananchi, nguvu ya wananchi Zei.
Wananchi kumbe mkiamua mnaweza. Ni asubuhi, lakini watu wamesema haiwezekani, lazima tuende tukamalize jambo.
Haiwezekani tunaenda kumaliza jambo letu, lakini leo tunataka tutume meseji nyingine Afrika na duniani kwamba paredi zote huwa tunaanzia airport, tunaenda mpaka makao makuu. Leo paredi sisi tumeamkia hapa, ujue.
Mmekesha jana na mmeamkia hapa.
Tumekesha hapa, tumeamkia hapa. Huu ni ujumbe mwingine kwa Afrika wenzetu, huu ni ujumbe mwingine kwa familia ya soka dunia nzima kwamba Yanga ni kisima cha ubunifu, kisima kilichosheheni watu ambao wanatuliza akili na wanafanya vitu ambavyo wananchi wanavipenda wakati wote. Zei, katika bahati uliokuwa nayo katika maisha yako ni kuishuhudia Yanga ikifanya mambo yake. Unajua kuna wakati mambo yanaweza akawepo tu katika hii dunia, lakini sio kwa weledi mkubwa kama ambavyo hufanywa siku zote. Lakini uwepo wa Yanga, uwepo wa uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said ni bahati kubwa vizazi vyetu kuvishuhudia. Mimi bahati yangu ni kufanya kazi Yanga, sio ufanye kazi Yanga.
Bahati yangu ni kuishuhudia.
Bahati yako ni kuishuhudia na utashuhudia sana.
Kumbe bado mnataka kuendeleza.
Utashuhudia sana.
Mimi nikajua labda kuna dua mnaomba, labda jirani nafasi ya pili iwe mashallahu.
Yaani dua tunamwombea nani?
Mpinzani, jirani taya Msimbazi pale.
Jirani na Zei. Zei, hii sio kama Doto Magari kwamba asiofaa kafaa. Hii asofaa hafai.
Asofa afai.
Hafai hata kidogo. Hafai hata kidogo na alimuhusu ili kombe.
Tusanyau.
Mtu nyau. Kui, yani jirani yetu nyau.
Jirani yenu?
Nyau.
Hamna huruma naye.
Zei.
Watu jana wanashinda 5, wanashinda 1. Labda mnapiga.
Sisi tumewaachia huko. Sisi jana tulichowaambia Tabora, wangetaka kutufunga kima cha chini kiwe magoli 10, lakini hawakutaka hivyo hivyo.
Hawakutaka.
Wangetufunga sisi 10, 11, sisi tupate magoli yetu 10, lakini hawakutaka hivyo hivyo. Tumeona wenzetu wamekuja wapo serious, wanataka tucheze, basi tukacheza, na bahati nzuri sisi kuna mtu akifunga tunasikia raha tu.
Nasikia raha. Mnaburudika.
Amelirudisha blichi lake, raha tunazopata. Bwana hapa anawapostia wananchi gari la mabingwa lipo Mbagala muda huu. Wananchi popote ulipo, sogea Benjamin Mkapa, tuanze safari kuipeleka kombe letu nyumbani. Inaenda hiyo wananchi.
Uliopita mlifunika kutoka airport mpaka Jangwani, yani kila mtaa watu walikuwa ni wengi na wamesheheni. Unaamini leo inakuwa mara tatu ya vile ambavyo mlifanya msimu ulioisha?
Yaani ni maradufu, mara tatu yenye maradufu. Msimu wa tatu na uzuri safari hii, unajua kipindi kile tulikuwa tukipeleka kombe nyumbani linarudi, safari ni la kwetu mazima mara tatu, hadhi ya nyota tatu na ubingwa mara tatu msimu mfululizo. Tunakwenda kufunika, lakini zaidi kuhakikishie kwamba mwakani tena.
Mnaanza jipya litakalotimuliwa.
Mwakani tena. Kuna mwandishi jana alimuuliza Mudathiri, bwana vipi sasa unazungumzaje msimu ujao? Akamwambia msimu ujao utauzungumza msimu ujao, ngoja tumalize sasa hivi tuna hasira nao. Yaani kuna hasira ambayo Mudathiri amekuwa nayo. Yaani wewe imagine kuna mechi moja imebaki.
Na Azizi anaambia ana hasira na kisasi na Azam FC, unajua jana?
Lakini Azizi amesema
Anasema yani yes, amesema kwamba mechi ile iliyoisha ilofungwa ile. Kisasi kinaenda Zanzibar.
katika wachezaji ambao nawaamini hawajai kudanganya ni yeye. Kama amekwambia ni kweli.
Sema na kisasi.
Kama amekwambia basi ni kweli.
Amesema jana.
Azizi hajawahi kudanganya, hajawahi kuongopa. Yule mtu ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, haongopi. Kama amesema hivyo Aziz Ki,
Nikamuuliza mtaenda kushinda, akasema yes, kwenye hiyo mechi ndio kushinda.
hiyo unauliza hilo, yani swala la Yanga kushinda ni sawa sawa na kuuliza mbwa ananyea wapi wakati mkia unauona.
Subiri parade.
Mkia ule pale, kwani anakunyaje ule? Zei. Mambo ya kawaida hayo.
Subiri parade.
Tusubiri paredi.
Sawa, ni wananchi wakiwa wanaendelea kufurahia kile ambacho kinaendelea, lakini mambo ya supu yakiwa yanaendelea hapa Benjamin Mkapa. Wameamua safari hii supu inywe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unashuhudia tayari zimeshaanza shamra shamra na pirika pirika hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwenye ile supu day kabla ya paredi kuanza. Paredi litaanza watu wakiwa wameshiba nginja nginja.